Wakulima Narok Kaskazini wanakadiria hasara mamilioni baada ya ndovu kuvamia mazao yao shambani usiku wa kuamkia leo. Akiongea na wanahabari mjini Narok, Raphael Kuluo ambaye ni mkulima kutoka eneo hilo anasema mashamba katika vijiji vya Sinkitet, Kisiriri na Naisoya na Oerenkitok yaliathirika. Shamba lake la nusu eka liliathirika pakubwa huku zao la mahindi, viazi, ngano na shayiri aliyotarajia kumpa takriban 200,000 likiharibiwa. Ndovu hao wanaaminika kutoka msitu wa Mau ambapo familia nyingi zilifurushwa. Kuluo na wenzake sasa wanataka shughuli ya kuzingira msitu huo kwa ua ukamilike haraka ili bidii yao isiambulie patupu. Aidha, afisa mkuu wa KWS kaunti ya Narok Bernard Chepkonyi amesema maafisa wa KWS wamefika maeneo hayo kutathmini hali hiyo.
Siku kwa ajili ya ndovu hawa. Kwa hivyo tunaomba sana mje muangalie vile mtafanya kwa ajili ya hawa wanyama. Wameharibu, wamekanyanga vyakula, wamekula mahindi, wamekanyanga viazi. Askari wa forest wako pale Naisoya. Kwa hivyo tungeomba washikane na askari wa KWS, washikane na hawa waweze kuona vile wataweza rudisha hawa wanyama.